Bwana, mechi ya Yanga Africa na Dodoma Jiji ambayo imemalizika hivi karibuni hapa muda mchache uliopita, ninaye shabiki wa Yanga, labda tutambulishe kwa majina yake, anaitwa nani na atoe tathmini fupi ya mchezo vile ambavyo imekuwa. Bwana, vipi?
Salama salama, kwema.
Poa kama kawaida.
Shwari shwari sana.
Bwana, kwa majina?
Kwa majina anaitwa Dennis Kahangwa.
Dennis Yeah.
Shabiki kindakindaki wa Yanga. Ndio.
Kwa tathmini yako unaweza ukazungumziaje mchezo ambao umepita muda mfupi?
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumepata pointi 3. Ki mpira mchezo ulikuwa ni mgumu kwa kiasi fulani, lakini kadiri muda ulivyozidi kwenda, kipindi cha pili wachezaji baada ya kupata maelekezo kutoka kwa kocha, mambo yameenda vizuri. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunazidi kukaa kileleni. Tuna jambo letu mwisho wa msimu huu. Lengo letu ni ubingwa. Tunamaliza bila kupigwa na timu yoyote. Asante.
Mechi ilionekana kwa kipindi cha kwanza ilionekana Dodoma kucheza vizuri sana na watu wakategemea labda pengine goli la kwanza ambalo wamelipata kwa mapema zaidi ni kwamba leo pengine Yanga angeweza kuvunja mwiko wake, angeweza kuvunja mwiko wa Yanga wa kuweza kufungwa ama kutoa suluhu, mradi kupunguza ile gepu ya pointi kwa mpinzani wenu. Hii unaizungumziaje baada ya kuweza kushtuka na kuweza kuibuka na ushindi katika kipindi cha pili?
Mtoto ni mtoto. Mtoto unamtanguliza, unampa bigijii, anatafuna, lakini mkubwa siku zote huwa akosei. Mtoto unapomtanguliza na mwenyewe apate furaha, lakini unajua kwamba ni kitu gani ambacho kinaelekea kufanyika. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunazidi kusema kwamba daima mbele nyuma mwiko. Ndo tunaenda nayo hadi tunamaliza. Hakuna timu yoyote ambayo itavunja mwiko wa Yanga. Asanteni.
Mmepata ushindi wa mabao 3 na ni ushindi mnono sana. Na mechi iliyopita ambayo mlicheza na Mwadui, watu walisema kwamba mmekutana na timu dhaifu sana, ndio maana mkapata ushindi wa mabao 5, kwa sababu ni timu ambayo imefungwa mabao mengi na timu nyingi sana. Leo mmekutana na timu ambayo inaonekana kidogo ilikuwa ni ngumu kidogo. Unaweza ukazungumziaje hii? Je, ile ilikuwa kauli za nini ambazo watu walikuwa wakisema kama mlibahatisha hivi Mwadui?
Unajua chuma kikishawaka kukipoza ni vigumu sana. Kwa hiyo moto ulishawaka, kwa hiyo moto unaendelea kuwaka. Kwa hiyo sisi tunasema kauli yetu mbiu, daima mbele nyuma mwiko. Asante.
Kikosi cha Yanga vile ambavyo kinakwenda, unatazamaje sasa kuhakikisha mtani wenu hawezi kuwafikia pale juu?
Sisi tunaye kocha kutoka Barcelona, Cedric Kaze. Yeye anajua ni mtu gani sahihi wa kumchezesha kwenye mechi husika na mtu gani ambaye asimchezeshe. Kwa hiyo hatuna uhaba wa wachezaji, ndio maana akiona kwamba hapa yani hadi wachezaji wenyewe inabidi wajitume kwa jitihada ili kuweza kupigania namba. Ndio kitu ambacho tulikuwa siku zote tulikuwa tunakihitaji katika timu yetu. Ndio.
Goli ambazo zimefungwa na Yanga tumeona Lamine Moro ameingia kambani, lakini Mwamnyeto ameingia kambani na Saido ameingia kambani. Kwa kifupi unaweza ukazungumziaje? Sababu tumeona Mwamnyeto ni beki lakini pia ameweza kupata nafasi ya kwenda kufunga kwa cross ambayo imetoka kwa Saido. Unaweza ukazungumziaje goli la Mwamnyeto kabla hatujaingia kwa Saido na Lamine Moro?
Kama kocha baada ya mechi kumalizika walivyomuoji, anakwambia mchezaji yeyote akiwa uwanjani, awe goalkeeper, awe beki, jukumu lake ni kufunga. Mchezaji anaweza akacheza beki on the same time akawa forward. Kwa hiyo ile kusema kwamba amefunga beki, amefunga nani, kila mchezaji anapoingia uwanjani anakuwa na mentality moja ya kushinda. Either mpira umeangukia kifuani, umeangukia wapi, linachohesabika kwamba liwe goli halali. Asante.
Yeah. Na kwa Saido kwa mechi hii ya pili ambapo alicheza mechi ya kirafiki na Singida, lakini leo tumemuona anaingia kwenye mechi ya ligi na anatengeneza assist ambayo amepata goli Mwamnyeto, lakini pia anafunga bao zuri kabisa, faulu ambayo imeingia moja kwa moja. Unazungumzaje uwezo wake katika hizi mechi mbili? Ikiwa kirafiki pia aliweza kufunga?
Hatuna wasiwasi naye, manake hata tulivyocheza naye timu ya taifa tulishamuona, hatuna mashaka naye, ndio maana hadi tunasema kwa mechi hizi mbili tayari usajili umeshalipa.
Kwa hiyo unataka kusema kwamba sasa ule ufungaji wa mabao pale Yanga sasa hivi anakabidhiwa Saido?
Hapana. Unajua kwamba ile ni teamwork. Hauwezi ukatarajia mchezaji mmoja hadi yeye hadi anakuja kufunga, maanake kuna watu wengine wametoa assist. Kwa hiyo yeye amekuja kama kuwa maliziaji tu, kitu ambacho kilikuwa kinatusumbua muda mrefu. Lakini kitu tunachohitajika hadi tuweze kupata magoli mengi, tunachohitaji ni teamwork. Yes.
Kwa upande wako ukiambiwa uchague man of the match katika mechi hii ambayo imepigwa leo, ni nani utambaye utampa credit zote za mchezaji bora kwa upande wako?
Kwangu mimi naona Lamine Moro.
Lamine Moro.
Yes.
Kwa nini Lamine Moro?
Lamine Moro anabeba kwanza kwa wazifa alionao, yeye ni team captain. Na pia jinsi gani anavyo drive wachezaji wenzake kwamba kuwapanga.
Yani assist alionayo, ndio maana hata asipokuwepo kwenye mechi unaona kwamba kuna nani, kuna gap fulani. Yeah.
Na tumeona katika mechi ambazo mnacheza Arusha, Yanga inaonekana kuna mashabiki wengi sana ambao wamejitokeza katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid. Labda kuna kitu gani kama mashabiki wa Yanga ambao unaweza ukawashauri viongozi wa Yanga mradi baadhi ya mechi zao wawe wanazipiga mikoani kama ambavyo wameipiga mechi hii ya Yanga na Dodoma katika dimba la uwanja wa Sheikh Amri Abeid?
Ndio maana kwa kulitambua hilo bila kufosiwa, Yanga ni timu ya wananchi, wananchi wako mikoa yote. Kwa hiyo ndio maana kwa kuona kwamba watu wana kiu, manake Arusha hakuna timu inayowakilisha mkoa. Kwa hiyo imebidi wapelekee, kwa kuwa Yanga ni timu ya wananchi, ndio imebidi wapelekee kule waweze kuwaona wachezaji wao, wana Yanga, wana mapenzi gani na Yanga. Ndio maana hata jana wamewapa mbuzi watano kama shukrani. Kwa hiyo ndio maana tunasema kwamba timu ya wananchi iko mikoa yote, ndio maana hata mchezo fulani utakuja kupelekwa Sumbawanga kwa ajili ya kuonyesha hata wachezaji kwamba hawa ndio wachezaji waliosajiliwa. Kuna wengine wasikia kwa Lamine Moro hawajawahi kuona physically, tofauti na sisi ambao tuko hapa mjini.
Unatazama vipi sasa ikiwa mko nafasi ya kwanza lakini nyuma yenu yuko Simba, mnatazama vipi ili mradi kuzichanga karate zenu vizuri, mradi kuhakikisha ubingwa mwaka huu Simba hawezi kuuchukua tena?
Kitu cha kwanza, ukitaka kushinda mpinzani wako, angalia yule anayekufuata. Ukiweza kumpiga mkakutana, mnapokutana nyie kwa nyie, ukiweza kushinda kwake, kwa Azam tumesha faulu, kwa Simba tumetoka sare. Kwa hiyo tukiweza kurudiana tayari sisi tunaweza kutangaza hata ubingwa, kwa sababu hao wengine ni watoto hapa.
Ndio. Kwa mpinzani wako sasa Simba unamwambia nini?
Ajipange kisaikolojia, ajipange kisaikolojia. Hatuna mengi ya kusema. La msingi wajipange kisaikolojia, chuma kimeshawaka hakuna kukipoza.
Kwa unavyoona moto huu ambao yuko nayo Yanga, unahisi timu gani ambayo sasa hivi itamchallenge sana Yanga? Kwa sababu tumeona draw ambayo alipata na mpinzani wake, lakini pia mechi ambayo ilihisiwa kwamba itakuwa ni ngumu na Azam pia akaja akapata matokeo. Sasa kwa hizi ambazo zimebakia, unahisi ni timu gani ambayo itaenda kuja kumpa ugumu kidogo Yanga?
Kwa hapa Tanzania sijaona. Labda yani wa kodi timu kutoka nje ya nchi ndio inaweza ikaisumbua Yanga. Yanga sijaona hadi sasa. Timu hizi hapa sijui Kagera Sugar sijui nini sijaona kwa kweli.
Bwana bro, asante. Neno moja ambalo unaweza kuambia mashabiki wa Yanga lakini pia hata wachezaji.
Mimi cha kuwashauri wachezaji kwamba wazidi kupigania timu, kwamba tumemaliza miaka mitatu bila kupata kikombe. Kwa hiyo sisi ni mabingwa wa kihistoria. Tunataka tuendeleze tamaduni, ushindi ni tamaduni wetu. Labda kumetokea hapa sintofahamu kiuchumi tulilegalega, lakini kwa sasa tunaye mdhamini wetu brand chapa GSM. Kwa hiyo tunatembea kifua mbele. Hata ukiangalia hata upande wa jezi, sisi ndo tunaongoza kuwa na jezi kali. Tangia mimi nizaliwe sijai kuona jezi inauzwa shilingi 50,000 kwa hapa Tanzania. Lakini kwa sasa tunaenda tunalipia 50,000 unapata jezi.